Kama ulikuwa unamchukulia poa Alikiba kuhusiana na swala la kujilinda yeye mwenyewe ama usalama wake, basi nakushauri anza kufikiria upya, kwa sababu inawezekana pengine umemwona Alikiba hapendi kutembea na bodyguards ukafikiri labda ni mzembe mzembe, yupo kinyonge tu, lakini fahamu kwamba Ali yuko vizuri. So kuna hii picha ambayo inasambaa mtandaoni hapa ikimuonyesha Alikiba akiwa na bastola yake. Angalia nyuma hapo, kuna hicho kitu cheusi, mguu wa kuku unaonekana hapo. Ameichomeka vizuri kabisa hapo kwenye suruali yake, na hii ni siku ambayo alikuwa anafanya photoshoot kwa ajili ya masuala ya Samakiba Foundation. Ukienda kwenye peji ya Alikiba ameshare tu picha ambayo inamuonyesha akiwa na Nifa, na akaandika kuhusiana na kile ambacho amekuwa akifanya miaka yote na Samatta Foundation yao ambayo imekuwa inakuja na kama bonanza mechi na nini ambayo inakwenda kusaidia wahitaji na mashuleni pia, kwa maana yale mapato ambayo yanapatikana kwenye mechi husika. Sasa kama unakumbuka vizuri, kuna siku tuliweka story hapa kutokana na video ambayo ilisambaa mtandaoni, nadhani ilikuwa ni kwenye show ya Alikiba pale Superdome. Wengi wakawa wanasema kuna kitu kinaonekana kwenye suruali ya Alikiba nyuma wakati ana perform, wakawa wanafikiri ni bastola ama mguu wa kuku kwa lugha nyingine ambayo tunaitumia mtaani. Sasa nadhani leo hii tumepata majibu kutokana na hii picha ambayo inasambaa mtandaoni hapa ikionyesha bastola ya Alikiba akiwa ameichomeka vizuri kama unavyoiona hapo. Nadhani pengine ilikuwa ni bahati mbaya t-shirt ikanyanyuka kidogo, ikawa imeonekana. So popote alipo basi fahamu kwamba yuko na mguu wa kuku. Ndio maana usishangae kuona pengine Ali hapendi kutumia bodyguards ukafikiri labda ni mzembe tu, labda hapendi usalama wake, hajilindi na vitu vingine. So yuko vizuri. Ni picha ambayo sasa hivi inasambaa sana mtandaoni. Nimecheka sana kupita kwenye peji za watu mbalimbali kama Juma Lokole. Nimeona pia naye alishare hii picha akasema kwamba mdomo ukome. Ni kama pengine inabidi sasa hivi akianza kupiga umbea kuhusu Alikiba basi ajifikirie mara mbili. Ameandika tu kwamba mdomo kwisha, sitaki kabisa kisa cha kutolewa bandama. Unaona, nimeona pia Kamanda Mzee Mkavu ambaye huyu ni mtangazaji mwenzie kwenye kipindi cha ICU ameandika fanya mchezo nini? Haya wambea njoeni na adabu zenu. Akaweka emoji ya bastola. Nimeona Kontawa amekuja kuandika mbona sijaelewa kaka, kwani kaficha nini hicho? Kamanda Mzee Mkavu akamwambia kamtoe Nifa wewe ndo utatujuza. So ni baadhi ya watu ambao sasa hivi wamekuwa wanazisambaza hizi picha huko mtandaoni. Ndio hivyo, usimchukulie poa Ali, yuko vizuri. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia bado Vodacom wanakuambia kwamba ofa zinaendelea. So kama utajiunga na mtandao super wa Vodacom leo, wanakuhakikishia kwamba utapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama pengine umeamua kununua bando kupitia M-Pesa, basi Vodacom wanakuambia kwamba watakurudishia asilimia 15 ya gharama za bando. Na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So mitandao iko ni mingi sana, ila mtandao super ni mmoja tu, Vodacom. Jiunge sasa na Vodacom ili uwe miongoni mwa wote ambao wanaenjoy ofa na huduma bora kama hizi. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.